E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo. Marioo bwana, inavyoonekana ni kwamba ana hali mbaya, ni mtu ambaye anaumwa, na tunakumbuka kwenye tukio lake Marioo aliweza kusema kwamba ametokea hospitalini. Lakini watu wakasema kwamba ni jamaa tu ana create kiki kwa ajili ya tukio lake labda liende na nini, kwamba bwana alisema EFM itakuwepo lakini haikuwepo. Manake tukio lake likasapotiwa na hizi online TV. Kwa hiyo watu wakasema ilikuwa tu ni kiki, lakini kumbe jamaa kweli bwana alikuwa anaumwa, kwa sababu alisema kwamba mpaka saa 6 kwenye lile tukio lake saa 6 za usiku jamaa alikuwa hospitalini, na hapo hapo anasubiriwa na watu kumbini ili aende akaperform na nini kuendesha tukio lake. So unaweza ukaimagine kwamba jamaa akatoka zake hospitalini akajiandaa chapchapu akaenda zake kwenye tukio lake. Unaona bwana. So watu wakasema kwamba ni kiki na nini, lakini kumbe jamaa kweli bwana alikuwa anaumwa. Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hali yake imekuwa tena mbaya. Hali yake imekuwa tena mbaya. So inavyoonekana labda baada ya kuperform na nini aliendelea na dozi, lakini hali yake imebadilika na kuwa mbaya, na amekuja kupost hapa picha kwenye akaunti yake Instagram, picha mbili, na akaja tu akasema kwamba let's pray for Marioo. Kwamba jamani tumuombeeni Marioo. Maana yake ni kama vile anawaomba watu, anaomba waungwana, anaomba wanajamii waweze kumuombea kwa sababu kwa namna moja au nyingine anapitia kipindi ambacho ni kigumu sana, anaumwa. Unaona bwana. Yeah. Kwa sasa baada ya kuwa amesema hivyo, manake ni wazi kwamba jamaa anaumwa, alafu akaweka emoji ya kushukuru, lakini pia akaweka emoji ya sindano. Hii hapa manake inakupa picha kwamba jamaa anaumwa, anaumwa, anaumwa sana. Haya. So baada ya kusema hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Gigy Money hapa namuona amekuja kuweka emoji ya kushukuru na kuweka emoji ya mshumaa. Sasa watu wanajiuliza huu mshumaa tena wa nini Gigy Money? Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Gigy Money OG, I thank you indeed. Okay, sijui anamaanisha nini. Akaja akasema kwamba hicho kimshumaa sasa ndo nini tena Gigy Money? Hicho kimshumaa ndo nini tena Gigy Money? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba asante kwa kuniulizia jamani. Akaja akasema yani ilikuwa bado kidogo tu tuweke hadi kanjiwa keupe. Akaja akasema kwamba anatuchanganya sana kiukweli. Akaja akasema pia kwamba kwa ajili ya maombi kanisani mbona huwa wanawasha mishumaa muda wa maombi. Kwa ni kawaida tu Gigy Money kuweka huo mshumaa. Akaja akasema UTI na gonorea. Akaweka huyu mwingine akaja akasema da. Akaja akasema this is not funny my friend. Huyu akaja akasema kwamba utaanza kulipata wewe hilo gonorea. Huyu akaja akasema sure kabisa. Huyu akaja akasema kwamba utakuwa umemwambukiza wewe hapo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Marioo ni mwanamuziki mzuri sana ila hana pesa, ndio maana hata cha kuongea hanaga. Huyu akaja akasema kwamba wewe haujui kwamba you don't make any sense cause anasema kwamba this is not him posted. Okay. Huyu akaja akasema hivi Maria ali jamani. Huyu akaja akasema da bro. Pona haraka. Kwa sababu kwamba pole sana bosi wangu, utakuwa sawa. Pole sana ise. Akaja akasema kwamba everything will gonna be alright. Akaja akasema mwanya umechapia ungeli bwana. Akaja akasema kwamba au sio mkuu. Kwa sababu kwamba du anasema kwamba will gonna. Anasema andika tu Kiswahili mzee. Akaja akasema shuba miti na komwe lako ndio chapia hivyo. Si ni kama hujui tu ni bora ukaandika Kiswahili, unatuzalilisha wahuni bwana. Kwa sababu kwamba get well soon my brother buddy. Akaja akasema kwamba afueni ya haraka King Bai, King Badi. Okay, sawa. Akaja akasema pole sana ravu wake. Akaja akasema kwamba we dada, hapana isee bwana, umenishinda tabia. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba neema ya Bwana iwe nawe. Mwenyezi Mungu akupe shifa. Huyu akaja akasema get well soon buddy, kwa sababu kwamba get well soon Marioo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, damn not see do. Huyu akaja akasema worry out, worry out brother, kaka mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba get well soon brother, huyu ni mkali wenu. Huyu akaja akasema kwamba fundi kama fundi, kwa sababu kwamba get well soon, kwa sababu kwamba Vanny Boy haikosi alikuroga. Sasa kwamba so pole sana bosi. Huyu akaja akasema kwamba cowboy swags. Huyu akaja akasema get well soon shemeji. Huyu akaja akasema amen, king of new school. Huyu akaja akasema well soon my brother. Huyu akaja akasema Paula amekupa maradhi nini? Haya bwana. Huyu akaja akasema Bad Nation, kwa sababu kwamba get well soon my brother. Huyu akaja akasema kwamba umemaanisha nini? Huyu akaja akasema kwamba ameitikisha. Ndio sijui maana gani. Sasa kwamba get well soon kaka, get well soon buddy. Kwa sababu kwamba magari mabovu kijana. Akaja akasema get well soon mtoto buddy. Anasema ila punguza kula na visivyolika dogo. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pona haraka. Huyu akaja akasema kwamba nani nimpe do. Huyu akaja akasema bati Petimani wa kuacha akaja akasema get well soon. Baddest akaja akasema get well soon G. Huyu akaja akasema nasemaje? Ukitaka kufanikiwa maishani mwako na kuweza kukutana na matatizo yako mbalimbali, kutatua matatizo yako mbalimbali, basi angalia Insta yangu. Okay. Ni matangazo ya hapa na pale. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.